Na wafanyabiashara mjini Nyamira wamelalamikia hasara kufuatia maandamano ya Azimio. Wakizungumza na wanahabari mjini Nyamira, wafanyabiashara hao wamesema walilazimika kufunga maduka yao kwa kuhofia uporaji. Wafanyabiashara hao wanamwomba Rais William Samoei Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutafuta mwafaka wa kusitisha maandamano ama kuhakikisha maandamano hayo yanafanyika kwa amani bila kutatiza shughuli za kibiashara.
Hasara ambayo wafanyabiashara wamepata ni kubwa sana, ni kubwa mno. Hakuna biashara imefunguliwa, na tukiendelea hivi tutaharibu uchumi wa nchi.
Biashara imeharibika kabisa. Leo hatujauza kitu, maandamano imetuharibia. Serikali wanakimbizana na wananchi. Sasa tuko na shida leo, hatujui kitu tunakula.
Kuja kutuwekea maandamano hapa waache, alafu na sisi tuone jinsi ya kutafutia watoto wetu. Juu hatuwezi kaa tukianza maandamano ukae uko na shida, taabu nyumbani.
Na siku moja tu baada ya maandamano ya Azimio la Umoja, viongozi kutoka kaunti ya Samburu wamekashifu maandamano.